Theme ni ile ile, yaani ya kwamba Isaya 43 mstari wa 26, tumkumbushe Bwana naye ataweza kutupa haki zetu. Kwa hivyo wakati tunapoendelea kumkumbusha Bwana mambo yote ambaye hatujafikia, tumkumbushe Bwana jengo la Werugha, Bwana akaweze kulikamilisha. Maana ndo alianzisha, sasa akamilishe. Hiyo ni kazi yake, akamilishe. Hata ikifikia Desemba, kama kuna kijana anataka kuama msichana we, ama kama kuna ordination yoyote, hakika mtu anakaribia mahali pazuri. Jamani, tusaidiane kwa kazi hii ili kaweze kukamilika kwa jina la Yesu. Amina. Kwa hivyo Bwana alete wafadhili, Bwana asababishe tupate moyo wa kuungana na Bishop. Bwana, yani kuwe na urahisi katika kazi hiyo kuendelea. Haleluya. Amen. Bwana atubariki, na tutakuwa tunasoma leo neno la Yoeli. Nakumbuka kwa kitabu cha Yoeli mlango wa 2, watu ilibidi watobole nguo zao zitoboke, mifuko itoboke. Ni vipi? Ai, ni nyumba ya Bwana. Tumkumbushe Bwana jengo lake 3 years liko na stagnation. Iondoke hiyo stagnation, jengo likamilike kwa jina la Yesu. Na najua ni furaha ya Mungu vile tuko kwa nyumba zetu, ni furaha ya Mungu jengo lake likaweze kukamilika, na hiyo stagnation iondoke kwa jengo lake, na ainulie Bwana na akatawale. Haleluya, amen.